Shughuli za uchaguzi wa ODM mashinani ziliendelea bila tashwishi yoyote kote nchini, ijapo kulikuwa na uhaba wa wapiga kura. Hebu sasa tumsikie Ouko Kusa na mengi.
Chama cha ODM kikiendelea na shughuli za uchaguzi kote nchini, uongozi wa chama hicho tawi la Pokot Magharibi umedokeza kuwa zoezi hilo lilianza mapema asubuhi bila changamoto zozote isipokuwa mvua ya masika zilizoonyesha usiku kucha na kuathiri shughuli hiyo baada ya baadhi ya wanachama wake kutoka maeneo ya mbali kama vile Alale, Kacheliba, Sigor na Pokot Kusini kukwama.
ODM ni chama kubwa sana sana Kenya mzima, na saa hii tunajipanga kikamilifu ili tumenyane na wengine wenye watakuja kwa ballot hiyo 2027.
Kura inapigwa vizuri na hali ya usalama iko vizuri.
Tuko na maaskari, tuko na security wako tayari, wako kwa ma polling station.
Huko Siaya, watu wawili walijeruhiwa na kukimbizwa hospitalini baada ya machafuko kuzuka wakati wa shughuli hiyo huko Yala. Wawili hao walivamiwa na wanachama hicho cha chungwa katika kituo cha kupigia kura cha Muhanda kwa madai ya kuvaa mavazi meusi na kuingia bila idhini kituo cha kupigia kura huku uchaguzi ukiendelea. Huko Homa Bay, zoezi hilo lilifanyika katika vituo vingi vya kupigia kura huku mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Gladys Wanga akitangaza zoezi hilo kuwa la amani.
Tunasema ni asante kwa chama chetu mtukufu, chama cha ODM, kwa kuleta hii mjadala na kwa kuleta hii zoezi ifanyike siku ya leo. Hapa Rongo Primary zoezi hili imefanyika kwa njia inayofaa na kwa njia inayotakikana.
Huko Kilifi, chama hicho kitakuwa na uchaguzi wa nyanjani kuanzia tarehe 27 mwezi huu, huku vijana kutoka maeneo bunge ya Malindi, Ganze, Rabai wakiapa kumuunga mkono diwani wa wadi ya Ganda Oscar Wanje kama kiongozi wa vijana wa chama hicho hapa Kilifi. Wamesema kuwa watamuunga mkono diwani huo kutokana na masuala ya maendeleo ya makundi ya vijana, wamama na wazee katika wadi ya Ganda. Ouko Kusa, NTV.